Waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Jana usiku kulikuwa na show kubwa sana, na show iliyoacha watu katika naweza kusema katika hali ya shwari kabisa huko Ethiopia, Addis Ababa. Sasa unaambiwa kwamba Diamond Platnumz aliweza kufanya show ya kufa mtu akiwa sambamba na Rayvanny, au sio? Na tunaona katika show hiyo kwa namna moja ama nyingine watu walijaa, walifurika mno, na kwa namna jinsi ilivyokuwa ni kwamba walijaza uwanja, na hata ukiangalia vizuri unaona kabisa kwamba watu walijitokeza haswa kwa ajili ya kuweza kutazama show hiyo. Walikuwepo warembo wakali, walikuwepo watoto wazuri, au sio? Waliweza kupiga picha na Diamond pamoja na Rayvanny. So kwa namna moja ama nyingine show ilikuwa safi kabisa, na Diamond aliweza kufurahia show hiyo kwa sababu alikuwa na kijana wake Rayvanny katika show hiyo. Sasa unaambiwa kwamba upande wa pili NJ aifurahia show ya babake. Kwa namna hii ni kwamba kuna picha ambazo nimeziona NJ akiwa na anatoa macho. Hii inamaanisha kabisa alikuwa anatazama, alikuwa anatazama kwenye runinga pamoja na mamake, walikuwa wanatazama hiyo show. Na kwa namna hii sasa ni kwamba pengine atakuwa anafuatilia show za babake. Kama unavyojua kabisa ni kwamba NJ ni kama ana kipaji cha kuimba kama babake. So naweza kusema kwamba ni mtoto wa Diamond ambaye kwa namna moja ama nyingine anapenda kuimba. Na hata akiwa anamsikiliza mamake akiwa anaimba, so anakuwa anarudia ile maneno kwa anaimba mamake. So show hiyo kwa kweli imeweza kufika pale 254 NJ na kaenjoy na pia kafurahi kwa namna moja ama nyingine kuiona hiyo show kali ya babake Diamond Platnumz, kwa sababu alifanya unyama mwingi sana yeye akiwa pamoja na Rayvanny, waliweza kufanya kitu kikubwa sana pale Ethiopia. Na kingine ni kwamba Diamond ameweza kurudisha imani kwa mashabiki tena, kwa sababu tunaona amekaa muda mrefu sana pasipo kupiga show yoyote, au sio? Lakini sasa tunaona watu waliofurika kwa namna moja ama nyingine, tunaona kabisa kwamba naweza kusema Diamond ameweza kuonyesha improvement kubwa sana. Kwanza sound check ilikuwa bomba kabisa, na hii inaweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz amefanya kitu tofauti kabisa, kwa sababu watu ambao walikuwa wamejitokeza walikuwa wamejaa kweli kweli, uwanja ulikuwa umefurika na madansa wake walikuwepo kabisa pale, na pia security walifanya kazi ya kutosha, kwa sababu vibe iliyopo pale, unajua mtu anaweza akaruka akamrukia msanii, lakini sasa stage ilikuwa iko juu kabisa, kwa hiyo mpaka umfikie Diamond ni kazi kweli kweli, au sio? Na tunaona hata majukwaa yao ni kama tu ya kwetu huku, tengeneza tu majukwaa tu ya kawaida, lakini wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana, au sio? Jitahidi kwa kiasi kikubwa sana kutengeneza jukwaa lenye ubora, japo lilikuwa dogo, lakini walijitahidi. So tunaona waliandika Wasafi kwamba Swahili Nation in Ethiopia. Na kama unavyojua Diamond anakuza Kiswahili chetu na anakisambaza. Au sio? Sema kukikuza sio nitakuwa napatia. Pengine sahihi ni kwamba anakisambaza Kiswahili chetu kwa watu wenzetu, majirani zetu. Tunaona hapa watu wakaandika always winning, Robbie Jones akaandika always winning. Mwingine akaja hapa akaambia kaka, naomba waambie BASATA hawatuwezi na safari tunaomba uraia wa nchi nyingine. Tunaomba uraia wa nchi nyingine. Mwingine anasema kwamba kapo kwa watu najiita baba lao tena. Kapo kwa watu na kanajiita baba lao. Kama unavyojua nyimbo ya baba lao imeweza kufanya fresh kabisa. Mwingine anasema kwamba jiwe walilo likataa walinapeperusha bendera. Oh my god, stand up, stand with him. Icon Kodayo Kusa J Melody na upcoming wengine, au sio? Yes, kwa sababu anafanya kazi nzuri na tunaona anapeperusha bendera, au sio? Yeah, yuko nchi za watu na anafanya vizuri. Mwingine sema show za bure bana.
Mwingine sema sasa utoke TZ ulipiwe ndege, malazi na madansa na bendi kisha wakulipe alafu ufanye show bure, da chuki mbaya. Haya, mwingine kaandika kwamba ndio ya bure, unadhani hiyo ni fiesta man? Haya poa, tufanye show za bure Kenya, kiingilio bei gani? Haya, mwingine anasema kwamba hapo lengo la huyu nakutaka jaza atasubiri sana. Mwingine sema mbona sasa naona wanarukaruka tu. Yeah. Mwingine sema ulitaka alale au sio? Ulitaka alale. Sema ndo kwa itwa kuenjoy muziki kutoka kwa Icon. Mwingine kaandika mbona amna watu. Mwingine sema Simba someone is ringing. Anakohoa huko akisema kwamba someone is ringing. Akisema ni simu ya mtu fulani au mtu fulani ana ring au sio? Akimaanisha Harmonize atakuwa anajisikia vibaya. Mwingine anasema kwamba kama disco toto jamani, kwa nini wasipewe arena? Mwingine anasema okay. Mwingine sema always winning, Simba anaupiga mwingi sana Diamond Platnumz, au sio? Mwingine anasema kwamba Simba watarudisha tu wenyewe kama wameshindwa watu madarakani. Kwanza tushachoka kuonewa, tunatakiwa Watanzania tuwe na sauti moja. Kwa hiyo kuna viongozi ambao kidogo wanarudisha nyuma tasnia pasipo kufahamu. Mwingine akisema Mr Electricity. Kwa hiyo tunaona show ya Diamond imeenda fresh kabisa, and wakaweka pia show nyingine ambayo wakaandika taifa katika mikono salama nchini Ethiopia, Addis Ababa, Ethiopia. Yeah, kwa hiyo taifa liko mikono salama. So ndio hivyo, NJ ameweza kufurahia kuna show. Kwa hiyo nisome comment hapa. Mmoja sema kabisa taifa lipo sehemu salama. Mnaitangaza Tanzania huku mnafungiwa nyimbo Tanzania. Nasema ingekuwepo Konde Boy mngeona jinsi watu wangelipuka kwa shangwe hapo. Wamealikwa watu walishajichokea. Ngesema tuwajua watu mashabiki wa Konde, acheni wivu bana. Alienda Marekani kupiga show, watu 50 ndo walihudhuria. Mwingine anasema kwamba keep representing our nation well outside of this nation which is full of hypocrisy. Kwamba endelea kuwakilisha taifa Diamond, au sio? Nchi hii nchi hii imejaa na watu wanafiki. Imejaa na watu wanafiki kila kona, au sio? Yeah. Mwingine akaandika Chibudi Chibudenga, kijana Mtanzania na Rayvanny please, of course ameweza kuweka na clip za Rayvanny. Ethiopia viswala vyote vimetulia. Unasema Simba Wasafi Diamond Platnumz show, msema ni ile miguu ya bosi. Msema kwa hiyo Ethiopia wanajua Kiswahili, au sio? Ya toka mbuga ya Tandale wape. Kwa hiyo ndio hivyo, NJ amefurahia show na show ilienda kali, watu wameweza kuenjoy show nzuri kutoka kwa Diamond. Huu hapo sasa hivi. Tukutane katika habari nyingine na Mtoto Media.